Kunywa hii. Ukimaliza kunywa, nitakupa biskuti.
Alisema mwanamke wa miaka 80 kwa Ana mdogo mwenye umri wa miaka 2 tu. Siku hiyo hapakuwa na mtu yoyote nyumbani. Mama na baba wa Ana walikuwa wametoka alasiri hiyo. "Hakuna atakaye kuokoa leo, msichana mdogo," yule bibi alinong'ona huku akimsogezea Ana kikombe cha glasi kilichojaa mkojo wenye harufu mbaya. Siku hiyo hakuna mtu aliyekuwapo nyumbani. Mama na baba wa Ana walikuwa wametoka alasiri hiyo. "Mkojo unanuka, lakini ni mtamu," bibi alimwambia Ana. "Nikikunywesha, nitakununulia toi." "Sawa bibi," Ana alisema kwa sauti ndogo. Bibi huyo akajinong'oneza kwa tabasamu la uovu. "Mwisho wa siku, hakuna atakayemwokoa huyu mtoto kutokana na nitakachomfanyia." Alipokuwa karibu kumlazimisha Ana anywe kile kinywaji, ghafla simu yake ikalia. Alishtuka, moyo wake ukapiga kwa kasi, lakini alipoangalia simu, akatabasamu. Ilikuwa ni mchungaji. Akapokea haraka. "Hello mchungaji," alisema kwa sauti ya chini. "Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Niliwafanya wanichukue nyumbani kwao jana. Leo wote wametoka, niko peke yangu na mtoto wao. Niko karibu kumpa mkojo kama ulivyoagiza." "Vizuri sana," mchungaji alisema upande wa pili wa simu. "Richard anadhani yeye ni mjanja. Anataka kurudisha gari ambalo mke wake alitoa kanisani kama sadaka. Nitamwonyesha." Bibi akatikisa kichwa kwa furaha. Mchungaji akaendelea, "Ukimnywesha Ana huo mkojo kwa siku 3, hatakuwa kawaida tena. Halafu itaonekana kama unabii wangu umetimia." "Ndiyo," bibi akasema kwa furaha. "Kisha baba yake atarudi kwako kutafuta maombi ya uponyaji." Wakacheka kwa furaha ya uovu. Wakati huo huo, sokoni, Rebeka, ambaye ni mama yake Ana, alikuwa akipanga bidhaa dukani. Ghafla akakumbuka kitu. "Simu yangu," akasema kwa mshangao. "Nimeisahau nyumbani." Alihitaji kwa haraka kwa ajili ya miamala ya pesa. Akafunga duka na kukimbia kuelekea nyumbani, moyo wake ukipiga kwa kasi bila hata kujua kwa nini. Nyumbani, bibi akakata simu na akaificha. "Ana, njoo," alisema kwa tabasamu la kulazimisha. "Kunywa kidogo tu, sawa?" Akausogeza tena kile kikombe karibu na mdomo wa Ana. Ana alijaribu kujitoa kwa sababu ya harufu, lakini bibi akamshika kwa nguvu. "Kidogo tu," akanong'ona. Wakati huo huo, Rebeka, mama yake Ana, alikuwa amefika getini. Alikuwa anapumua kwa nguvu alipofungua geti. Itaendelea, usije ukaanguka mikononi mwa wachungaji wa uongo na wanabii wao. Subiri episodi ijayo. Kutoka kwa msimulizi wako mpendwa, Mzee Ochu, Zanzibar.